One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic ni Jafri GK, ukipenda niite kijana mdogo. Na kama ni the first time kutembelea katika huduma za One Day Yes TV Online, fanya kama subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu. Leo katika exclusive interview niko na Blaza hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina, tutakwenda kumfahamu kiundani zaidi. Blaza, mambo vipi?
Fresh tu.
Mzima?
Mi mzima kabisa wa afya.
Vipi hali ya familia?
Familia tu, mzee ndo mdhaifu kidogo, ila Mungu anasaidia.
Basi tungependa kujua majina yako.
Ya, mi kwa majina naitwa Sastomera, mtoto mama Juma, Mungu afunza.
Mtoto wa mama?
Wa mama Juma.
Samahani kidogo, ungerudia jina lako kidogo, maana jina lako linaonekana ni ndefu kidogo blaza.
Ya, mi kwa majina naitwa Sastomera, mtoto mama Juma, Mungu afunza ndo naitwa.
Mungu afunza, mtoto wa mama Juma, Mungu afunza.
Ya, ndo jina langu hilo kwa urefu.
Asante sana. Ndio blaza, tungependa kujua kuhusiana na familia, baba, mama bado wapo?
Ya, mama yupo, baba yupo, ijalishi wote wako kama wadhaifu dhaifu, sababu magonjwa ni mengi. Ya, ndo hivyo.
Pole sana kwa hilo blaza.
Ya, tumesha poa kama familia.
Tungependa kumjua jina la mama na la baba.
Ya, mzee wangu najua watu wengi wanamjua, anaitwa Becha Mayenga, lakini jina maarufu ndo Baba Juma. Mama anaitwa Mwamini.
Mwamini.
Mwamini. Ya, ndo jina la mama hilo.
Tungependa kuzungumzia kuhusiana na father, yani baba ambaye anaitwa Bekia Mayenga, vipi hali yake?
Fadhali yake kwa sasa Mungu amesaidia, kwa sababu mzee kipindi mimi sikuwepo hapa mpaka kambini, kwa nimetoka, lakini nimekuja kufuatana na hali ya mzee. Kufuatana mzee alikuwa anaumwa sana kabisa, mzee alikuwa anatoka hata kitandani, unaona kwa hali yake ambayo alikuwa imemkuta. Tulivyofika pale, cha kwanza ilikuwa ni maombi. Watu wengi najua watu wengi walimtembelea kuja kumuhoji na kujua hali yake ni nini, na tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wengi waliona na watu wengi walimsaidia kwa maombi, kwa sababu yeye ni mtu mmoja ambaye aliombea watu wengi. Kwa hiyo vile ambavyo alifanya kwa watu wengi na watu wale wale walimuombea, na sasa hivi yuko sawa na tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Vipi kuhusiana na hali yake hapo awali na sasa hivi? Yani tunataka kujua utofauti wa hali yake hapo awali na sasa hivi. Anaendeleaje sasa hivi?
Tuseme hali yake hapo awali na sasa hivi aishakuwa fresh kabisa, ijapokuwa afadhali ndio inakuja kidogo kidogo, sababu anatoka nje, anatembea, anatembelea ndugu, anazunguka, anaenda kuangalia hata mazoezi hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu tu.
Na nini hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua?
Ya mzee, tunajua mzee ni mtu ambaye labda kwa upande mwingine aliponya watu wengi, na isitoshe aliokoa nyama za wachawi wengi, unaona. Kwa hiyo kila mara na kila wakati wachawi waga wanamfukuzia, ila walimgusa tu kidogo, sababu yeye ni jembe, unavyomsikiaga na anavyokuaga anaongea ni jembe. Ya unajua wachawi wanamfukuzia mzee sana sana. Kwa hiyo wachawi walimfukuzia siku hizi, na ndio maana hali yake ilikuwa hivyo, lakini yule ni mtu ambaye anamtumikia Mungu wa kweli, ijapokuwa ndio hivyo tu, ila tunamshukuru Mungu, mzee yashikuwa safi, ameshakuwa vizuri kabisa. Ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu, na wale ambao walipanga eti ya kwamba eti wamuua hawatomuweza, kwa sababu Mungu yupo na yeye. Kwa hiyo ndio hivyo, hali ya mzee ipo sawa tu, smart sasa hivi.
Kwa hiyo ugonjwa wa mzee unasababishwa na wachawi.
Ugonjwa wa mzee unasababishwa na wachawi. So unajua ni mtu ambaye anafukuziwa sana, yaani tuseme ni wachawi, kwa sababu magonjwa mengine hayo nini malaria au mwagi hayo magonjwa.
Kwa hiyo tuseme Faza ni mtumishi wa Mungu, analindwa na Mungu kabisa.
Ya Faza ni mtumishi wa Mungu, mzee analindwa na Mungu. Ya ndio kitu ambacho mtakachokijua hicho.
Kwa kifupi hakuna mchawi ambaye anamuweza kabisa.
Yaani pale hakuna mchawi ambaye atakayemweza, kwa sababu ukimsikia Mfaza amefariki ama Baba Juma amefariki, jua Mungu ameamua, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataishi milele. Ndio hivyo. Lakini kwa jambo eti mchawi amnase, sijui amchukua amweke huko porini au anamlimia mashamba, hilo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio tunajua Baba Juma ni mtumishi wa Mungu. Vipi hajawajua hao wachawi ni wakina nani walioshiriki kumtendea vile?
Ya mzee anawajua, na ndio maana mimi niko hapa. Najua ni kitu ambacho tushawatembelea na kuambia, kwa sababu kesho na kesho kutwa wao wamekuja, na sisi tukiamua tumuite Mungu tuwafanyie kitu, kesho na kesho kutwa zitakuwa chuki katika familia. Kwa hiyo tumeshawaambia, bado ni watoto wadogo hawajajua kuanga, kwa hiyo waachane na Na mzee. Ndio hivyo.
Ndio. Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online, bado tunaendelea kupiga mastori na Blaza hapa na tunakwenda kujua mambo mengi kutoka kwake. Nyuma ya kamera alikuwa director Uskinge, kwenye mic ni Jeffrey GK. Ndio tunafahamu mzee wako wa Beki ya Mayenga, Baba Juma jina maarufu, ni mmoja kati ya wazee ambao wanapenda sana soka. Na nje na kazi ya maombi ni mzee ambaye anapenda sana soka. Vipi kuhusiana na hali yake? Kwa hali yake ambayo yuko nayo sasa hivi, je, kweli kwenye mechi ya Chipukizi na Muungano 7 atatimba kweli?
Ya mzee ni mtu ambaye anapenda soka na sio soka tu. Mzee wangu ni mtu ambaye anapenda watu. Mzee ni mtu ambaye anapenda watu. Ukienda kwa masuala yote yale ya kusema eti hichi hichi hichi, utamkuta mzee yuko pale. Na mzee kwenye mechi atakuwepo, utamuona, na kila mechi ambayo itacheza Chipukizi utamuona. Kwa sababu mzee Mungu anasaidia, mzee yupo smart, mzee anapenda soka kuzidi kila kitu. Cha kwanza ni maombi, cha pili anaingia kusoka, ndio hivyo.
Kwa hiyo tumekuja kugundua tena mzee ni mtu ambaye anapenda watu, si ndio?
Ya mzee anapenda watu kwa sababu mzee wangu achagui. Ukimuita kwa hichi na kama kuna watu lazima aende. Sijui ni ngoma za asili anaendaga tu. Kwa sababu ni mtu ambaye aliteuliwa kwa kusaidia watu, na mtu ambaye kusaidia watu achagui nafasi ya usaidizi. Ukiitwa huku unaenda, ukiitwa huku unaenda. Ni tuseme ni mtu wa watu tu, ni mtu wa watu.
Ni kifupi ni mtu wa watu.
Ni mtu wa watu, anapenda watu, anaheshimu watu, anapenda mitani na watu. Ukimchokoza, ukimtania vyovyote anajisikia kwake ni safi tu.
Na kama sijakosea ulizungumzia kuhusiana na ngoma za asili. Kwa hiyo unataka kumaanisha mzee nao kwenye ngoma za asili waga anaenda?
Kwa kumaanisha hapo naweza nikasema kwamba mzee endagi, lakini mzee uwaga, yani tuseme uwaga anaenda au uwaga na support.
Ndio.
Akwaga na kuwadharau wale ambao wanatumikisha sijui hivyo vitu vingine. Mzee vyote uwaga anaviheshimu kwa sababu ye ni mtu wa watu na vile ni vitu vya watu.
Kwa kifupi mzee ni mtu ambaye anapenda kusupport watu.
Yani mzee ni mtu ambaye anapenda kusapoti watu. Ukiwa mwanamuziki anakusapoti, ukiwa hata mchawi tu anakusapoti.
Yaani mpaka mtu akiwa mchawi mzee wako anamsupport.
Vyote si mchawi ana malengo yake na ile ni kazi yake, lazima amsapoti.
Lazima msupport mchawi.
Si kuna wachawi wengi walikuwa wanakuja kuombewa na anamsapoti na anapona na anajua ni mchawi.
Kweli? Baza.
Ndo ilivyo hivyo. Si Mungu alisapoti malaya Yesu.
Basi safi sana blaza. Kwa hiyo blaza, tungependa kujua kuhusiana na mahusiano. Upo kwenye mahusiano?
Ya mimi nipo kwenye mahusiano kabisa. Nipo kwenye mahusiano na niko na mke.
Una mke?
Nina mke,
Na watoto wangapi?
mimi na watoto wanne.
Vipi, au mahusiano unayozungumzia ni ya nje ya ndoa ama ni ya
Na hayo ni ya nje ya ndoa. Umesema mahusiano, ukisema mke na mahusiano kitu ambacho yani kipo tofauti. Mahusiano ni mahusiano na ndoa ni ndoa.
ndoa? Ni ndoa.
Kwa hiyo mahusiano ninayo na nipo na watu wengi tu kwenye mahusiano.
Unaweza kutajia hata wawili au watatu, kitu kama na hicho.
Hata nikikutajia huwezi ukawafahamu kwa sababu mimi siwagi natongoza humu na nilika mbini haka.
Una mademu nje ya kambi hapo.
Yani nje ya kambi ndo nazunguka zunguka huko nikitana ni demu ambaye mimi nimemuelewa sana, ni demu wa Kigoma. Yani yule demu chochote ambacho anataka waga, yani akisema sasa hivi nataka 20,000, bora nikaibe nimtumie.
Boroka.
Bora nikaibe nimtumie.
Boroka iba mtumie.
Lakini siwezi nikaiba, si unajua mimi nina boss lady Marekani,
Kwa hiyo una brand.
nina brand yangu, nina jina, isitoshe tena mimi mtoto wa mzee.
Una jina.
Watu wengi wapo contact na mimi ambao walitoka pale wakaenda. Kwa hiyo changamoto ya hela yani wageni tu hiyo.
Hivi ni kitu gani ambacho demu wako aliwahi kukuomba ambacho ukashindwa kumtimizia kwa wakati?
Demu wangu kitu ambacho aliniomba, alitaka nimuoe, afu alivyotaka nimuoe, cha kwanza alidai twende tukaishi Kongo sababu yeye ni Mtanzania.
Yeye ni Mtanzania.
Yeye ni Mtanzania, ndio kitu ambacho aliniomba mimi nikawa nimepinga kwa sababu mimi nilimwambia mimi mwenyewe sijawahi kufika Kongo. Ndio kitu ambacho mimi alichoniambia nikashindwa tu kumtimizia kifupi hicho tu, lakini vingine vyote sijui hizi nguo nini nini, simu hizi ya kawaida tu kwake.
Hicho tu. Mahitaji madogo madogo na kizi kwake au?
Yani namaliza hayo. Hayo namaliza kabisa.
Ndio brother. So nyuma ya story yako, nyuma ya nani ya ndio tunajua kuwa kuna kazi yako tuliwahi kuiona mtandaoni YouTube.
Kazi yako ambayo tulikuiona YouTube ambao uliwahi kuimba nyimbo fulani. Ungeweza kutufafanulia ilikuwaje hadi ukaamua kuingia kwenye ulimwengu wa muziki?
Ya mimi nishai kuimba mziki lakini niliacha kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu bana. Mimi ni mtu wa Mungu. Ila kimziki ninaweza nikaimba, lakini tuseme ni mwimbo ambao nilimbaga zamani 2016. Najua watu wengi wanajuaga Noeli, Abenu Noeli, Mungu tunashukuru. Yaani waga ni kelele kelele tu. Lakini naweza ikasema kwamba ndo mimi niliyeimba ule wimbo. Sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, kipindi kile nilikuwa bado mdogo, lakini ndo mimi hapa, ila wenzangu ndo hawapo wengine ambao tulibatika kuimba nao.
Huu wimbo ulisapotiwa na nani?
Huo wimbo tuseme kambini, yani hatukuwa ni ile management kwa sababu marafiki wote walikuwa bado hapo hapa hapa. Yani tulikuwa tunachukua radio na simu tunaunganisha, tunakuwa tunachana moja kwa moja.
Yaani direct, hakuna hata vya producer.
Yani tulikuwa tunaweka radio, tunaweka tunachana tu. Kipindi hicho ilikuwa 2016. Maisha.
Lakini kwa sasa hivi hauna management.
Kwa sasa hivi kusema tu masuala ya kuimba sitaki, ila management ninayo, nikitaka inaweza nikawa nayo.
Yaani ukitaka unaweza ukawa naye.
Nikitaka naweza nikawa nayo, lakini ni kitu ambacho nipo busy na mikoani, kuna vitu ambavyo tunavifanya fanya huko.
Poa. Basi tungependa tupe kionjo cha hiyo nyimbo ambayo uliwahi kuipiga, kwa sababu hata wafuatiliaji wa One Day TV online nao wasikie hiyo ngoma pamoja na mafansi ambao wanakufuatilia muda huu.
So unajua hiyo ngoma tuseme kiufupi, hata sauti siwezi nikaikariri kwa sababu ni ngoma ambayo ilikuwa ya kelele kelele. Ilikuwa ya kelele kelele. Najua wengi wameshaifahamu hiyo ngoma, ilikuwa inaitwa Abenu Noel, tunaenda kumshukuru. Yaani tuseme tu ni kelele kelele, lakini najua ikifika wakati tuseme Noeli, Pasaka nini, wage inapigwa sana, inapostiwa sana. Ndio hicho naweza nikasema kwa ufupi.
Pita nayo umo umo kwenye kelele kelele, tutakuelewa.
Nipite nayo momo. Bechu twashukuru mwene ombe wadolecha. Ndio hivyo mzee, siwezi kapita nayo. Kwa hiyo yani ile mwimbo mwenyewe waga naisikia aibu ya kuiona, kwa sababu ukiniona ile sura na hii ni tofauti. Kwa sababu nilikuwa bado ningali mdogo, afu sura ilikuwa kama haieleweki. Kwa hiyo ile ngoma swagi tena na ile shauku ya kuiona. Lakini ikifika wakati ya Pasaka nini, huwaga tunaiona maposti, watu wanaposti nini na nini, ndio hivyo. Kwa hiyo kuirudilia lakini ni vigumu sana.
Mlimba wasanii wangapi kwenye hiyo nyimbo?
Tuliimba watatu.
Nani na nani wengine?
Niliimba rafiki yangu Game na Panya Boy, msanii wa Sound Music.
Panya Boy msanii wa Sound Music.
Ya tuliimba naye kwenye hiyo ngoma.
Sasa mbona Panya Boy sasa hivi ana manage afu wewe una manage, ilikuwaje kuwaje hii kitu labda?
Unajua kuna kitu kupenda. Kuna kitu kupenda. Yeye Panya Boy aliingia kwenye masuala ya muziki moja kwa moja, lakini mimi nilijikata kivyangu, nikawa nimejikata. Yani yeye akaa kwenye muziki, mimi nikajikata kivyangu. Lakini nilikwambia kama ni management ikitaka hata leo naweza nikaipata.
Nani aliokuwa mwandishi kwenye hiyo nyimbo yenu?
Yaani tuseme hiyo mwimbo ukuwa na mwandishi, kwa sababu tuliimbia hapa hapa maeneo ya hapa hapa unapopaona tuliimbia, yani tuliweka simu hapo tukaweka na biti tukaanza shuka tu.
Aliotoa idea ni nani?
Aliyotoa idea ni Emedi.
Emedi. Mbona Emedi hajatajwa kwenye hao watu walioimba hiyo nyimbo?
Yupo ndo huyo Game, ndo Emedi tena ndo Game, ila jina ambalo lilitapa mle ni Game Pilato Mamlaka.
Ndio Game mwenyewe. Anajiita Pilato Mamlaka.
Pilato Mamlaka na aliye na uje
Alio
Ndio hivyo, ndio anaitwa Pilato.
anaitwa Pilato.
Anaitwa Pilato.
Nje na kazi ya usanii ambayo uliwahi kuifanya hapo awali pamoja na majukumu yako mengine, vipi unataka kutuambia unataka kuungana na baba yako kwenye majukumu yake ya kazi?
Umeuliza kitu cha muhimu sana ambacho labda naweza nikakupongeza bwana mtangazaji. Mimi naweza nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Na mtumishi, si unajua haya maisha ni maisha, lakini bado nipo kwenye utumishi na mimi waga natumika utumishi. Sababu hata huko niliko mimi ni mwanakwaya wa kanisa tena kubwa. Kubwa. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu, kazi ambayo nafanya babangu na mimi inabidi nifanye. Kwa sababu kuna vitu ambavyo labda hata nielekeza hapa fanya hivi. Hata na mimi hapa tukusema kwa ukweli, ukija nikuombea lazima utapona tu.
Kweli?
Ndio hivyo, ndio nimemaliza hivyo. Yaani lazima utapona. Kwa sababu mzee ameniambia fanya hivi, kumwombea mtu fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi na mtu akapata mafanikio. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kwetu.
Kwa nataka kutuambia sababu kubwa ya wewe kuachana na usanii au kutokutaka kuwa msanii ni kwa sababu wewe ni mtumishi wa maombi.
Ya ndio hicho, ndio maana nimeacha.
Ndio maana umeacha.
Nimeacha kwa sababu usanii so So nanili so fani yetu ya fani yetu ni mambo ya kimungu Mungu haya tu ndo fani yetu.
Fani yenu ni mambo ya kimungu. Kwa hiyo fani yenu ni mambo ya kimungu Mungu.
Mungu Mungu ndo fani yetu.
Unatumia kinywaji gani labda?
Ya mimi naweza kusema vinywaji waga na vitumia niwe mkweli, niseme niwe mkweli kwa sababu mimi ni mcha Mungu. Mimi waga natumia kinywaji bia. Yaani hizi zote pombe za Tanzania waga natumia. Hata roboti nini waga natumia. Gini situmii, gini situmii. Ya tuseme pombe za Burundi situmii.
Oh, pombe za Burundi waga utumii.
Ila waga natumia silewi, na endaga tu nipate steam nini na nini nijikatae zangu. So, unajua marafiki wengi wote ni walevi, wakina Jiro wote ni walevi. Kwa hiyo Jiro akija kunichukua nyumbani inabidi niende nikatumie. Kwa hiyo mimi ndo namwambia nitapiga tu kidogo kidogo ili kwa hiyo usijisikie vibaya kwa sababu umenialika, ndo napiga tu kidogo. Nikiona pale mambo yanaanza kuwa vibaya ndo nachomoka naenda kulala.
Kwa hiyo umeonyesha dhahiri wewe ni mtu kama baba yako, kwa sababu baba yako ni mtu ambaye anasupport watu wengine, anapenda maendeleo ya watu wengine,
Kwa hiyo hii hali nimeichukua kwa mzee kwa sababu unajua ya maisha, mtu akikualika usikatae. Kesho na kesho kutwa atakualika, kesho na kesho kutwa utapata vingi kupitia yule mtu. Kwa hiyo ndio maana kila mtu waga tuna support tu.
au sio? Yaani hata mchawi unamsupport.
Hata mtu anamsupport kwa sababu siku ambayo labda wachawi huko wataingia kwenye njama zao huko tu aniue yule mchamba nilimsupport atanisemea tu kule.
Oh.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unatumia mbinu kama hizo.
Waga natumia.
Oh. Sasa vipi kuhusiana, tunajua vile ni vingi au vinywaji ni vingi. Vipi labda utumiaji smoke, yani moshi, kitu kama moshi hivi?
Yani moshi siwezi nikatumia moshi kabisa. Kwa ukweli, na sijawahi kutumia moshi.
Kwa nini utumii moshi?
Unajua moshi ni kitu ambacho mimi kuna mzee wangu zamani sana, ilikuwa 2007 hivi, alikuwa anatumia hiyo moshi, ilimpelekea hali ya ambayo sio sahihi. Lakini pombe naonaga watu wanatumia pombe, isitoshe hizi pombe za Tanzania kama bia, bia zinakuwa kwenye afya, ndio maana mimi waga natumia, na ukiniona nipo smart, nipo sawa na siwezi nikasirika kwa sababu waga nachukua tu bia kidogo kidogo, ndio hivyo.
Kwa bia zinaleta afya ndani ya mwili au?
Bia zinaleta afya, sio hizo zingine gini. Unakuta mtu ameshachakaa kama Davi ameshachakaa, na mambo kama haya.
David nani labda?
Ni rafiki yangu, ukiona mimi nawataja wote ni marafiki zangu ambao tunaishi pamoja.
Oh, hapo kama nakuelewa. Sawa blaza, big up sana. Na tukipenda waambie neno moja watazamaji wa One Day Yes TV kuhusiana na swala zima la mzee wako, hali yake anaendeleaje, na ungependa waambie watazamaji wanaokutazama muda huu kuhusiana na talent uliokuwa nao au kipaji ulichokuwa nacho cha muziki, uliachana na muziki kwa sababu gani? Kitu kama hicho.
Ya poa, mimi naweza nikagusia cha kwanza mashabiki wa ulisema wa nini?
One Day Yes TV
Wa NDS TV. Tuseme kwamba najua wengi labda walibatika kuonana na mzee, walimjua, waliishi na mzee pamoja, wazidi tu kumwombea mzee na kumfungia vifungo ili hali ya mzee izidi kuimarika kuwa sawa. Na masuala ya mziki niliamua tu niache. So fani yetu hiyo. Kesho na kesho kutwa watu wakaniona kwenye mziki, familia, watu ambao tuliishi pamoja nao, dogo naisha kwa kwenye mambo kama labda mziki, niseme eti labda nianze sasa kwaya, kwa sababu najua 2026 nitafungua chaneli yangu ya kwaya.
channel yako ya
Ila tuseme haitakuwa ya humu na nilikambini kwa sababu mimi siishi tena humu. Hapa tu nimekuja kumuona mzee
baadaye tena ufunge virago vyako.
niondoke, kwa sababu mimi ndo tuseme ndo kaka kwenye ile familia, kwa sababu kakangu ndo amesha enda mambele. Kwa hiyo mimi inabidi nimwache mzee ameshaimarika kabisa, ipo smart, ndo nachomoka zangu.
Kwa hiyo hiyo channel yako ambayo utaifungua 2026 inaitwaje ili watazamaji wa One Day Yes TV online wakitaka kufuatilia nyimbo zako wazipate kwa urahisi?
Hiyo channel itaitwa Ushirika kwa sababu ndo chumba cha mzee na ndo jina ambalo mimi nitakaloweka.
Ushirika. Mic ya kwako hiyo.
Ya One Day Yes TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata chochote katika nani.
One Day Yes TV Online. Sisi